Vipi jana umefanikiwa kufika kule mapema?
Mm.
Alafu ikawaje?
Simu yako inaita. Si upokee.
Ah, no. Halo. Mbona tunapigana simu usiku saa hizi na unajua mimi na familia? Hauwezi ukampigia mtu simu usiku sasa hivi na unajua mtu ana familia yake, inakuwa haipendezi. Nisingependa nipigie simu mida kama hii.
Nani bwana?
Ah, kuna kibinti fulani pale ofisini pale, sasa naona ananipigia simu ananiambia mambo ya kazi sasa hivi. Sasa inakuwa haileti picha nzuri. Usiku sasa hivi mtu nampigia simu naambia habari za kazi, ni kitu ambacho
Sasa mngepigana mchana.
ndio changamoto hiyo. Au niamini mke wangu.
Hamna.
Unajua mimi nakupenda.
Alafu vipi ule mpango wetu tuliongea?
Unajua hapa tunaishi kwenye nyumba ya familia. Alafu tuna taratibu ambayo tumewekewa. Hapa tuna usia ambao tuliachiwa na wazee wetu. Kwa hiyo hatutakiwi kutengana wala kugawana chochote.
Kwani tukiama ndo mtatengana na ndugu zako?
Sasa unajua mke wangu, kila kitu kina taratibu kama unavyoona. Hapa tunaishi kwa furaha, lakini na ukiangalia sasa hivi tutoke hapa tuanze kulipa makodi huko. Kwani hela tusingemeki? Alafu hata ikiwezekana imefika hatua za hela tumemeki, tunaweza tukanunua kiwanja, tukajenga nyumba yetu, tutoke tuhamie kwenye nyumba yetu, sio tena tutoke hapa tukapange. Hata watu watatushangaa. Tujitafute vizuri hapa, tukijipata mambo yanakuwa mazuri. Au kuna changamoto yoyote? Kweli?
Mm.
Kama kuna changamoto sema, kwa sababu mimi naona kama hakuna tatizo.
Hamna tatizo.
Kweli? Basi usijali mke wangu, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo cheka cheka nini?
Mama, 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 mama. Wewe. Ah. Pandisha, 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 pandisha. Ehe. Jamani. Kamtoa wapi huyu dogo jamani, huyu mtoto huyu? Yaani sijui kamtolea wapi huyu. We. Jamani. Ehe. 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 Ah. Mm. Mhm.
Unafanyaje? Eh?
Kwa shida nini? Si nimekaa hapa.
Wewe una akili timamu kweli wewe? Wewe unataka kutengeneza kitu hakipo katika familia yetu. Hebu kwanza ongea na mimi. Unabishana na mimi nakufuatilia yule nani yako.
Sikiliza. Sikiliza basi, si yameisha? Yaishe.
Unamaliza mambo kirahisi rahisi kama hivi.
Sasa
Wewe unataka kutengeneza story ambayo story mbovu kabisa, story ya laana ya familia. Wewe unataka kuleta nani mambo ya laana kwenye familia yetu. Hata nikifikia tuta kubwa kaburi langu bado litakataa hayo mambo ujinga kama huo unataka kutengeneza.
sasa yaishe, sasa yaishe.
Acha mambo yako bwana wewe.
Atasikia yule. Sasa hiyo yote ya nini kaka?
Nasikia nini?
Hizo gubu unazozungumza wewe. Kwa sababu haya mambo yameisha. Eh?
Tena chunga hiyo tabia.
Ah.
Napoelekea sio pazuri mdogo wangu. Sasa hivi umekuwa kama pilipili kichaa sasa. Unawashwa. Kile kitu sijakipenda na sitaki nikione tena.
Unajua wewe unagubu sana. Yaani unagubu sana. Yale mambo yalishaisha toka kule. Lakini bado unapiga kelele. Sasa lengo lako nini?
Yameisha tangu kule, wewe unataka kuyamaliza. Nimeanza kuwa na wasiwasi na wewe. Hata nikiwa mbali moyo wangu hautotulia. Na sasa hivi unalazimisha nikuangalie kwa umakini sana. Sio vizuri bwana.
Ah, brother. Vipi?
Ah, safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida bwana mdogo, tunabadilishana mawazo hapa.
Naona mnapiga story nini?
Naona umevaa tenge.
Ah. Kawaida si unajua bwana, nimetoka zangu asubuhi nikaona kabla sijaenda kuoga sasa nirudi kwanza niwasalimie mabraza alafu sio niko na mswaki kabisa hapa.
Sasa kwa hiyo mdogo wangu, labda ungeenda kuoga alafu ungevaa suruali ungekuja hapa. Umeona haifai.
Ah, sio kwa ubaya ndugu yangu. Unajua mimi bwana napenda kumwenzi mzee wetu. Unajua mzee wetu kama kawaida, mzee Radi alikuwa akiamka asubuhi kama sio tenge basi msuli. Akiamka asubuhi kama kawaida yake kabla aenda kuoga na mswaki wake kwanza anakuja na hapa hayo wanaye nini kama kawaida, alafu na bafu akitoka pale sha kwenye mihangaiko yake. Kwa na mimi nikasema sio mbaya, lakini sio kwa ubaya lakini.
Umeoa bwana, basi ndio maana umeoa bwana.
Ah, brother bwana, mambo yako wewe.
Na sasa hivi na ndevu basi ndio hivyo, ndevu zimechanganya.
Basi naombeni mnisamehe.
Lakini sasa sijakomaa kazi tu.
Leo mzidi brother hapa lakini.
Lete maneno.
Shwari sasa kuna mambo kidogo kama hayako sawa hivi, lakini nikaona niwacheki hapa, kuna mambo kidogo tuyaweke sawa. Unajua asubuhi bwana nimeamka mazingira yangu kidogo hayako vizuri, budget. Umeona? Sasa nikaona niwacheki hapa kama kuna yeyote anaweza kawa na chochote achangie kule kwa ajili ya msosi wa mchana. Alafu mimi nikichomoka zangu nikienda kwenye maeneo yangu huko nafanya michakato fresh, mazingira yote nitayaweka vizuri.
Hiyo haina shida. Hiyo haina shida, mimi nitapeleka.
Basi yeyote tu. Kama ni wewe, kama ni yeyote tu anaweza kanani.
Ampelekea mke wetu.
Ah bwana, haya mambo ndo mimi sitaki hayo. Huyo ni mke wangu bwana. Mambo sio ya mke wetu bwana, hamna hayo mambo.
Mke wetu bwana.
Poa basi, nafikiri hilo limeisha hilo.
Basi haina shida, mimi nitapeleka.
Limeisha hilo.
Mimi nitapeleka.
Bwana mdogo.
Yeyote bwana atakaye.
Nitapeleka bwana.
Njoo. Utapeleka nini?
Nini bwana?
Utapeleka nini? Utapeleka nini? Kitu gani wewe utapeleka? Wewe unataka upeleke au kamalize filamu yako uliyoanzisha?
Mimi nitapeleka. Mimi ndo napeleka.
Sasa hivi nimeshakwambia nitakuweka katika uangalizi mkubwa. Yaani kama mimi ni kitengo maalum. Kwa hiyo upo una makosa na nitakuweka katika uangalizi wangu.
Lakini mimi nitapeleka, kwani shida nini sasa?
Hakuna kupeleka afu tusibishane. Tunabishana? Unaanza kubishana mimi nani?
Blaza. Sasa nitakutumaje blaza upeleke?
Leo hivyo.
Mimi ndo nipeleke.
Unanituma napeleka kwa kile ambacho nilichokiona, lazima mimi nisimame kutetea. Mbao.
Haya, peleka sasa, peleka. Peleka wewe ufurahi na roho yako.
Sio nipeleke, nitapeleka, nitakuangalia vizuri.
Uniangalie vipi? Wewe mwenyewe utakuangalia vile vile.
Wewe.
Dada mambo? Samani. Vipi mzima?
Mzima, habari?
Salama, naona umependeza. Vipi umetoka saluni? Naona nywele zinang'aa kweli kweli.
Kawaida yangu. Yeah.
Kweli kwa sababu kawaida ya wanawake bwana, sisi ndio maana huwa tunavutiwa, nyinyi maua bwana. Kiangalia tu tayari tunavutiwa.
Okay.
Vipi, ni mwenyeji maeneo haya?
Hapana, sio mwenyeji lakini sio mbali na ninapoishi.
Ah, mimi naitwa Genius, kote kwa unanijua kote. Naitwa Genius.
Oh, hongera.
Unajua kama huko maeneo ya jirani jirani, maana tunaweza hata tukawa marafiki, majirani, tukawa tunatembeleana.
Yaani kuniona kwa siku ya kwanza tunataka tuwe marafiki, majirani, tutembeleane.
Ndio. Yaani unajua nyinyi ni wanawake, wanawake ni maua.
Okay.
Yaani sisi wanaume tunavutiwa na nyinyi mkitukuza. Ndio maana tunaoa tunaweka ndani. Kwa wanawake ni maua. Kwa sisi tukiwaangalia tu basi nafsi zetu bwerere kabisa eh?